Nikukaribishe Love Life Academy, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia. Leo tuna topic inasema, ukiona ishara hizi tisa, unapoona rafiki yangu ishara hizi tisa, jua upo kwenye mahusiano yako ya mbali, lakini hayatokupa matokeo. Narudia tena, ukiona ishara hizi tisa, mahusiano yako ya mbali hayatoleta matokeo, kimbia haraka. Cha kwanza utakachokiona ni mawasiliano yanapotea au hayaeleweki na yanasumbua. Unashangaa una struggle kutengeneza mahusiano katika mawasiliano, lakini unatumia nguvu kubwa na bila matokeo. Cha pili, hakuna mipango hai ya lini mtaanza kuishi pamoja au muda gani mtaingia kwenye mahusiano. Mmeshazunguka, mmeshapiga simu, mmeshaongea, lakini hakuna mipango ya wazi. Ukimuuliza mwenzako hayuko clear ni lini. Hata kama yupo clear, lakini hakuna mipango mikakati. Issue sio kukwambia, issue sio ahadi. Je, ahadi inatimia lini na kuna mipango mikakati ipi? Lakini tatu ni bado mwenzako ana mambo mengi. Unakuta mwenzako bado ana mambo mengi, hajatulia. Ukiwa na mpenzi wa hivi na yuko mbali, jua unapoteza muda wako. Nne, hakuna uwazi na ukweli wa wapi mnakoelekea. Unashangaa umepanda gari, hujui linaenda Komoro, linaenda Arusha, linaenda Japani, linaenda Amerika, haujui linaelekea wapi. Jua hautofika unakokwenda. Lakini tano, unashangaa Mungu hatangulizwi, lakini pia unapuuza ndoto, maono au sauti ya ndani inayokuambia huyu mtu si sahihi. Kuna ndoto huenda unaoneshwa pia, kuna maono huenda unaona pia, lakini unapuuza. Sita, anapokea mwenzako wa jinsia tofauti. Nikiwa na maana gani? Unaweza ushangae unampigia simu, lakini wa jinsia tofauti ndo anapigiwa, anapokea. Anaanza kuambia achana na mume wangu, achana na nini. Unashangaa vita, ukimuuliza huyu anaruka, ukipiga simu yuko na huyu. Kwa hiyo jua umeshadanganywa na unapoteza muda na yale mahusiano hayana maana na hayatakupa matokeo. Lakini saba, unashangaa kuna lawama na visingizio vinazidi kuzidi kati ya yale mahusiano. Lawama na visingizio, lawama. Yaani unashangaa visingizio vinakuwa vingi, lawama zinaongezeka. Lakini pia unashangaa mtu anakuwa na wivu kupitiliza, anataka kila unachotaka kufanya, kila unakokuwa umpe taarifa, niko hapa nafanya hivi. Na ikiwa tofauti unashangaa ugomvi na mtu yuko mbali, jua mtu anatafuta kisingizio au ni mtu ambaye hautoweza kuendana kwa sababu wivu uliopitiliza pia ni hasara. Lakini pia lawama na visingizio ni vitu ambavyo haviwezi vikajenga upendo, kuelewana, lakini pia matokeo ya makubaliano. Nane, hamfikii mwafaka katika mipango yenu. Kila mkiongea mnabaki njia panda, hamfikii, huyu anaongea hivi, huyu anaongea vipi. Mwisho wa mwisho unashangaa hamuelewani, unashangaa huyu ana vigezo hivi, huyu hivi. Kwa hiyo hamfiki mwafaka, mtu anakuja na kupotea kila wakati. Haya yote ni mambo yatakayokuvuruga akili. Tisa, mmojawapo hajawa tayari kwa ndoa. Unashangaa mmoja yuko tayari, lakini vigezo vinakuwa vingi, vikwazo vinakuwa vingi, vizuizi vinakuwa vingi. Mwingine unashangaa yeye anataka watangulize ndugu, jamaa, marafiki kwenye kila kitu. Kwa hiyo ukiona hayo, ina maana utofauti wa kushindwa kuaminiana au kuelewana au kuchukua maamuzi magumu hakutoweza kufanya ndoa iwe hai na iweze kuleta matokeo. Haya nimekufundisha yajue, yaelewe, yafahamu. Maana usipochukua hatua mapema, ukakimbia mapema mahusiano yasiyo sahihi, utakuja kukumbuka kuvuta shuka na kumekucha. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.